Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu kupitia Masjid Mtoro Online TV kwenye upande wa YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Karibu sana ungane nami, langu jina ni Akhi Abubakar, nipo msikiti wa Mtoro uliopo Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Nipo mtaani nikiendelea kupiga story na baadhi ya waumini ambao wapo karibu na msikiti huu wa Mtoro kuhusiana na swala zima la maswali mbalimbali. Karibu tafadhali, usiondoke, karibu ungane nami. Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji natamani kufahamu majina yako.
Mi naitwa Musa bin Rehani bin Zuberi.
Musa bin Hani bin Zubair.
Naam,
Ni mfanyabiashara maeneo haya ya Kariakoo.
naam, naam.
Biashara gani?
Mimi nahusika na masuala ya dawa za kisuna, lakini pia pamoja na dua inshallah. Huwa nafanya dua.
Dawa za kisuna, lakini pia pamoja na dua.
Naam, naam.
Basi jambo zuri.
Ndio,
Akhi, na swali hapa, lakini pia kuweza kumpa elimu mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV kwa muda huu.
ndio.
Zipi nguzo za Uislamu? Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu una nguzo tano.
Uislamu una nguzo tano, ambayo nguzo ya kwanza,
Nguzo ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kuamini malaika wake, kuna kuamini vitabu vyake, kuna kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo, kuna kutekeleza ibada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ni katika sehemu ya nguzo zile za dini hii ya Kiislamu.
nimesikia umezungumzia kuhusiana na swala zima la kwenda kuitekeleza ibada ya hija.
Naam.
Hija ni nguzo ya ngapi katika mtiririko katika nguzo za Uislamu?
Hija kama nitakuwa sijakosea itakuwa katika nguzo ya mwisho au ya nne.
Nguzo ya mwisho ama ya nne?
Au ya nne kama si ya
Ndugu mtazamaji, unamsikia akhi akizungumza kwamba akisema nguzo ya hija kama akosei ni nguzo ya tano ama ya nne, lakini pia una nafasi ya wewe kuweza kucomment hija ni nguzo ya ngapi katika mtiririko wa nguzo tano za Uislamu. Kwa nini imekuwa hija ni nguzo ya tano?
Na ni katika utaratibu tu wake mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Hamependa mwenyewe kuzipangilia hizo katika mfumo huo na zimekaa katika mfumo huo kama alivyoelekeza mwenyewe na mtume wake, basi imekuwa katika mtiririko huo inshallah.
Lakini pia kuna umuhimu gani ya kuweza kuikimbilia na kuitekeleza kwa haraka zaidi ibada hii ya hija?
Na umuhimu upo mwingi sana. Kwanza kitendo cha kwenda kutekeleza au kukimbilia kwenda kuhiji, manake kwanza wewe umekimbilia kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, kwenda kuhiji kuna gharama. Na hata aya yenyewe ilivyosema au amri ilivyokuja iliamrisha kwa mwenye uwezo ndio aende akafanye nini? Akahiji. Kwa hiyo wewe kitendo cha kutoa mali yako, muda wako kwenda kumpa Mwenyezi Mungu kuhiji, faida mojawapo Mwenyezi Mungu ameshaahidi, ukitoa kwa ajili yake utazidishiwa. Kwa hiyo yule anayekimbilia ibada ya hija, maana yake anaenda kutengeneza utajiri katika maisha yake ya duniani, lakini na akhera. Mali yake itakuwa na baraka, kipato chake kitaongezeka kutokana na kile kipato alichokitoa kwenda kuhiji. Lakini pia umuhimu mwingine wa kukimbilia kwenda kufanya ibada ile ni kwenda kufutiwa mazambi yako. Kule kuna siku maalum, siku hiyo ambayo ni kisimamo cha Arafa, tunaambiwa kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anateremka katika eneo lile na kuwasamehe waja wake mazambi yao. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa kuliko faida zote zile, kwenda kukabiliana na Mola wako na kufutiwa mazambi yako yote. Hicho ndio kitu kikubwa na ndio faida kubwa kwa mwanadamu. Hakuna faida kama mja kufutiwa mazambi yako na Mola wako. Hizo ni sehemu katika faida.
Na ni kwa nini imekuwa ni kwa mwenye uwezo anaruhusiwa kwenda kuitekeleza ibada hii? Kwa sisi ambao hatuna uwezo, kwa hiyo hatupaswi kuikamilisha nguzo hii ya tano katika Uislamu.
Hapana, sote tunapaswa kuitekeleza. Kwa ufupi, jambo lolote lile la kheri lazima mtu uligharamikie. Kitu chochote chenye faida lazima ukigharamikie.
Kwa nini imekuwa kwa wenye uwezo? Kwa sababu kwanza eneo lenyewe ni moja dunia nzima na watu wote wanatakiwa waende. Manake kuna watu wanatoka Tanzania, kuna watu wanatoka Marekani. Kitendo hiko cha kutoka ulipo mpaka kufika pale Maka kuna gharama ambazo zinafanyika mpaka ufike. Ndio maana tangazo Mwenyezi Mungu akaweka kwa mwenye uwezo, kwa sababu dini ya Allah si dini ya kumkhalifisha mtu. Ndio maana Allah akaweka kwa mwenye uwezo aende aitekeleze ibada hii. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kupiga hesabu yako na kutengeneza malengo yako ili uweke katika hesabu zako uweze kutimiza uwezo huo na kwenda kuhiji. Lakini pia umesema kwamba wasiokuwa na uwezo nao inakuwaje? Bado tusiokuwa na uwezo au wasiokuwa na uwezo wa kufika huko kutekeleza hawakuachwa hivi hivi. Ndio ile ikapatikana sum yaumul Arafa, funga ya siku ya Arafa. Maana yake atakayeweza kuidiriki siku hiyo kwa kufunga huko aliko nje na waliokuwa kule, naye anaingia katika hisabu ya watu waliofika. Kwa hiyo unaona Uislamu haujambagua mtu, mwenye uwezo anapata kwa aina yake na asiyokuwa na uwezo wa kufika naye anapata kwa aina yake.
Lakini pia kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa mtu ana uwezo wa kuweza kutekeleza ibada hii ya hija, lakini amekuwa haipi kipaumbele, amekuwa si mtu wa kutekeleza ibada hii. Uwezo anao wa kipesa, wa mali kwa ajili ya kwenda kuikimbilia ibada hii ya hija, lakini haitekelezwi. Wewe binafsi unaona ni kwa sababu zipi zinawafanya watu kama hawa kushindwa kutekeleza ibada hii ya hija?
Na sababu ziko nyingi, lakini sababu ya kwanza ni sheitani.
Shaitani.
Kwa sababu shetani alishaweka ahadi, na kazi ya shetani ni kuhakikisha anawapotosha, anawapumbaza wanadamu katika yale mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Na hili jambo ni katika majambo makubwa sana kwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana shetani anawachezea sana watu. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Waislamu wengi tumekuwa ni Waislamu lakini tunashindwa kuyasoma au kuyazingatia yale mambo muhimu katika Uislamu wetu. Tumebakia kuwa ni Waislamu lakini hatujui kipi ndiyo muhimu namba moja katika Uislamu wetu, kipi namba mbili, kipi namba tatu. Hiyo ni sababu wengi ni Waislamu lakini hatujui au hatuna ilmu ya hii ibada ya hija. Lakini tunachukulia poa. Yaani si tunaamini kwamba ile kwa kuwa umezaliwa Muislamu unaitwa Rashidi umemaliza. Lakini kumbe kuna vitu muhimu katika Uislamu, kimojawapo ikiwa hiyo ibada ya hija. Wengi hawajui, lakini tunashukuru Mungu kwa kadri ya siku zinavyoenda na hizi chaneli za Kiislamu hasa hizi za online zinafanya kazi kubwa sana ya kurusha matukio yote ya hija, kuhamasisha safari ya hija, hata ule mwamko unaanza kuja kwa Waislamu kutambua thamani ya ibada yao ya hija. Kwa hiyo hizo ni katika sababu ambazo zinafanya mwitikio unakuwa mdogo au watu wana kipato lakini hawaendi kuhiji. Ya kwanza kabisa ni shetani. Mtu una hela, una uwezo wa kuhiji, anakupa matumaini ya mwaka huu acha utaenda mwakani, hela si unayo. Mwaka huu acha utaenda mwakani, siku zinaenda na umri unaondoka. La pili ndio hilo, wengi kutokujua vile vitu au zile ibada ambazo ni muhimu kuzifanya katika dini yetu.
Akhi, nikushukuru sana. Lakini pia ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro, nadhani umeweza kuona al-akhi alichokizungumza kuhusiana na swala zima la hija, amefafanua kwa uzuri kabisa. Akhi, nikupe nafasi ya mwisho kuweza kutoa salamu kwa watu wako muhimu watatu kutokana na jioni ya leo tulivu, unawatakia salamu zipi watu watatu wa muhimu?
Naam, katika salamu zangu kwa watu watatu muhimu, salamu ya kwanza kabisa ziende kwa wazazi wangu.
Wazazi.
Wazazi wangu kwa maana ya baba yangu mzazi na wazazi wangu wengine wote ambao wanasimama kama wazazi katika maisha yangu na malezi yangu, wote nawatakia salamu za kheri. Mtu wa pili naipeleka salamu kwa familia yangu, kwa maana ya mke wangu, watoto, ndugu zangu, jamaa wote ambao niko nao karibu na ninashirikiana nao katika kila hali. Na salamu za tatu mimi nazipeleka kwa watu wangu, kwa ndugu zangu, wale wote ambao wanashiriki katika Kituo changu cha dua pale Mburahati cha Bidabida Dua Center. Wale wote ambao wanakuja kila siku ya Alhamis katika dua na wale ambao hawaji kutokana na dharura mbalimbali, aidha wako nje ya nchi au wako mikoani, lakini huwa wanashirikiana na sisi katika dua kwa njia hizo hizo ambazo wako mbali, wote nawatakia salamu na ninawaombea Mwenyezi Mungu apokee maombi yetu ya kwenye dua na awafungulie majambo yao inshallah.
Basi shukrani sana, shukrani sana. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wapo hapa Mtoro. Naam, nipende kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa maeneo ya msikiti wa Mtoro nikiendelea kufanya mahojiano na baadhi ya waumini ambao walikuwa karibu na msikiti huu wa Mtoro. Na kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Akhi Abubakar, lakini pia una nafasi ya kuweza kulike, kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale tutakapozituma. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.